My former boss William Ruto crying yesterday ya kwamba ati kanisa imemkosoa. Kanisa imekukosoa kwa sababu umepotea njia. Ile matamshi inatoka kwa mdomo yako hapana ya Mkristo na hapana ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Wewe uko na shida na kanisa kwa sababu unajua kanisa imekuacha. Wewe unajua ya kwamba ulikuwa president kwa sababu ya support ya Mlima Kenya na kanisa la Kristo. It is the Church of Christ and the mountain that helped you to be president. Along the way, umesaliti kanisa. Hao wachungaji, they are in problems from their congregation. They are being accused by their members of having misled them to support you. These, our bishops, our reverends, our evangelists, convinced all of us, our members, that for the first time since independence, the Church of Christ had a candidate in William Ruto. Kwa hivyo watu ya kanisa wote wakakuombea, wakakupigia kura. Ulipofika ukageuka. You broke all the 10 commandments. Kwanza zile tatu ya maana sana: mauaji, wizi na uongo. Sasa hao wahubiri wanakazwa na members yao. They are ashamed. They are embarrassed because the congregation is on them for having guided them to elect you as president. You deceived everybody. You took everybody for granted. And you are the opposite of what you promised the people of Kenya. So hii kanisa imekuondokea. So wewe hapana lalamika. And you cannot say that the church inakubalia sisi kuja ati kutusi wewe. Hakuna mtu anakutusi. There is a very big difference between ukweli na matusi. Kama mtu ameiba anaitwa nani? Kama mtu ameua? Sasa what do you want us to do with the truth? You are the one, after embarrassing our church leaders, who have added insult to injury by doing wrong things inside the church. Pale Gatundu North, William Ruto, ulikuja kanisani na wakora kutoka Thika Town, ukachukua wanaume ukavalisha vitambaa ya Mothers Council ndani ya kanisa, ukaenda ukachukua wamama ukavalisha kitambaa ya Mothers Council na wamevaa skin tight huko chini. Wewe ndio ulifanya hivyo, ndio kanisa inachukia wewe. On top of that, you did the unthinkable against the Church of Christ. You authorized goons and police to attack churches. Goons attacked PCEA Mwiki Church. Today, nobody has ever been arrested. Goons and police attacked PCEA Kariobangi Church. Today, nobody has ever been arrested. ACK Witima Church, 12 police officers under the command of Wamabosho attacked the Church of Christ with guns, bullets, tear gas, grenades na kuumiza watoto na wamama kanisani. Uchunguzi umekwisha, wewe umesema hiyo polisi wasishtakiwe, wapigwe transfer. How do you want the church to relate with you? An attack on places of worship is an act of terror. Your government has been attacking churches. And then you are here crying ya kwamba kanisa inakukosoa. Na wewe ndio umetuma wahuni na polisi kuingia kanisani kuumiza wamama na watoto na wahubiri. Na wewe ulikuwa unasema umeokoka. Hapo ndio umepitana na kanisa la Kristo. Na mimi nataka nikuambie, my brother William Ruto, the church has left you. The mountain has left you. Your goose is cooked. There is nothing you can do.
Hata ukitukanana kutoka asubuhi mpaka jioni, you are wasting your time. The horses have left the stable and it's all your own undoing. You turned against the Church of Christ. To an extent, you have sent goons and police inside the church to desecrate the altar, to throw tear gas to women and children inside the church. Yet you are crying that the church is not being fair to you. Have you been fair to the Church of Christ? Have you been fair to the Church of Christ? How can you, William Ruto, send policemen and goons to ACK Witima Church to injure Christians, women and children? And when investigations are done, you direct that those responsible should be let scot-free. Yet you cry that the church is not for you. Hii shida yako ni miiba ya kujidunga. Senator Wambua amekwambia vizuri. We pleaded with you not to touch the mountain. I sat you down and I told you, the mountain does not take betrayal. And once you betray the mountain, there is no remedy. It's only punishment. The mountain will punish you on 10th August next year for betraying the mountain. And there is nothing you can do. You can come here with billions of shillings, itakuliwa na ni hivyo. Hawa watu ya mlima wako namna hiyo. Na nilikuketisha chini nikakwambia, wewe hapana gusa hii mlima, wachana naye. Hukusikia? You are too arrogant. You had money and power. You thought you were too clever. The chicken have come home to roost. The day of reckoning is here.